Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama mcha Mungu na hata pia baba mcha Mungu. Asante sana kwa siku ya leo, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Na siku ya leo tutakwenda kujibu swali la baba mcha Mungu. Amen. Ya leo ni siku njema, tunapata swali kutoka kwa baba mcha Mungu, kutoka kwa mwanaume. Mwanaume anasema ya kwamba amesikiliza sehemu ya kwanza na ya pili ya kile kipindi cha ubinafsi unavyoweza kuua ndoa yako. Akasema nimesikiza sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sasa swali langu ni kwamba mbona sisi baadhi ya wanaume tunafanya hayo yote, tunasaidia wake zetu, shughuli za ndani na watoto, lakini ikifika muda wa jioni mwanamke anahama chumba. Ikifika muda wa usiku mwanamke anahama chumba, anakwenda kulala na watoto au katika chumba cha wageni. Hilo ndo swali la baba mcha Mungu. Yaani maana yake ni kwamba kwa nini mwanamke, kwa nini mke wake hapendi tendo la ndoa? Na ndio maana anakimbia ikifika mida ya jioni, basi huyo mwanamke hukimbilia chumba cha watoto, yani kama vile analala na watoto au chumba cha wageni. Haleluya. Hili ni swali nzuri, tunashukuru Mungu kwa ajili ya swali hili na ni jema. Kwa hiyo ngoja tuanze kwanza na baba. Yaani hii tatizo la mama kukimbilia chumbani kwa watoto au chumba cha wageni sio geni, na hata wengine unakuta wanafanya shift, yani kazi nyingi usiku. Mama anafanya kazi asubuhi, anaingia kazini mchana, akifika jioni anashughulikia watoto nyumbani, alafu tena anarudi kazini. Hii imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa wanandoa, lakini tunaye Mungu ambaye yuko pamoja nasi, atatusaidia ili tena ndoa zetu zisimame imara, ili upendo wa kwanza urudi katika ndoa zetu. Haleluya. Kwa hiyo tukitazama kwanza ndoa ni nini? Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 24, ukisoma pale utatambua ndoa ni nini. Ndoa ni muungano mtakatifu kati ya mwanamke na mwanaume. Ndoa ni muungano mtakatifu kati ya mwanamke na mwanaume. Amen. Kwa hiyo ndoa ni kitu chema. Haleluya. Ndoa ni kitu chema. Kwa hiyo hebu kwanza tuanze kwa baba, kwa mwanaume. Mwanaume, unapoona kwamba mke wako hafurahii tendo la ndoa, hapendi tendo la ndoa, unafanya nini? Umejiuliza ni kwa sababu gani? Je, ulivyomuoa, mlipooana, wakati mlikuwa mnapendana alikuwa hivyo? Au ni mambo tu yamebadilika sasa hivi, tayari mmeshazaa watoto na tayari mmekaa miaka ya kutosha, ndio mambo yanaanza kubadilika? Kuna mambo mengi ya kuangalia na kujifunza kama kichwa cha familia, kama baba wa nyumba. Kuna mambo mengi nataka uangalie, ujifunze ni kwa nini mke wako kabadilika kwa wakati huu, na ni sababu gani zimemfanya abadilike. Kwa hiyo unatakiwa ujiulize, je, unamtunzaje mke wako? Kwa sababu wanawake hutumika sana kwa feelings, yani kwa hisia, niseme hisia. Mwanamke hutumika kwa hisia. Mwanaume wewe unaweza ukaona tu mke wako na kumtamani na kumfurahia, na hapo hapo na kuwa tayari kwa tendo la ndoa. Lakini mwanamke anatakiwa kuandaliwa muda wa kutosha ili naye pia ajiunge na wewe. Na wanawake huwa unajua ya kwamba yani iweje itaishia tu ni huko. Kuna mambo mengi ambayo yanafanya wanawake Kutokuwa tayari kwa tendo la ndoa. Na kitu kikubwa sana ambacho tunaweza kumfanya mwanamke kutokuwa tayari au kutofurahia tendo la ndoa ni kuwa na mambo moyoni ambayo hayamfurahishi. Mwanamke akiwa na mambo moyoni ambayo hayakusuluhishwa, kwa mfano, mmeongea na mke wako kuhusu kitu fulani, lakini hamkukubaliana, hamkufikia jibu mwafaka, mwanamke huwa anakuwa hana amani moyoni mwake. Na anapokuwa hana amani moyoni mwake, basi hata tendo la ndoa hawezi kulifurahia. Mwanamke wakati mke na mume wanapanga mipango ya maendeleo ya familia, halafu yeye maneno yake au mchango wake haupewi thamani, kama vile mchango wake akizungumza neno halina maana, basi huyo mwanamke anakuwa hana furaha, moyo wake unakuwa hauna furaha. Kwa hiyo mwanamke mnapokuwa mmepanga kitu ndani, halafu huyo mwanaume ndio unakuwa tunatoa amri, unaamrisha. Yaani wewe kazi yako ni kumamrisha. Huyo mwanamke siku zote atakuwa hana furaha, kwa sababu na yeye pia anayo maoni ambayo naye angeyazungumza kama mwanamke wa nyumba, kama mama wa familia na kama msaidizi wako. Na ndiyo maana mwanamke akipata msaidizi, na maana wewe utatoa hoja, halafu na yeye pia atatoa maoni yake, atasaidia, halafu kwa pamoja mkae chini mpate suluhisho. Lakini wakati yeye akizungumza kitu ni kama vile ameongea pumba, aliyoyazungumza hayana maana, basi huyo mwanamke hawezi kuwa na furaha. Na kama hana furaha, basi hata tendo la ndoa haliwezi kwenda vizuri. Mungu atusaidie sana. Na hapo ndo pale tunaposoma katika Biblia Mithali 4 na mstari wa 23 nasema ya kwamba linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa hana furaha, moyo unapokuwa umejawa na mawazo mengi na majonzi mengi, kwa hiyo hawezi kuwa na uzima. Kwa ile furaha ndiyo uzima, furaha ni uzima. Amen. Kwa kama mwanamke ana furaha hawezi kufurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo baba, una jukumu la kutafuta sababu ambayo inafanya mke wako asiwe katika hali hiyo ya kufurahia tendo la ndoa. Je, huyo ni mwanamke, ni mwanamume dikteta? Huyo ni mwanamume dikteta? Ni mwanamume tu wa kutoa oda? Ni mwanamume kuamrisha? Au ni mwanaume ambaye unajua kufuatilia hisia za mke wako? Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Petro wa kwanza mstari wa 3, Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 7 inasema ya kwamba kadhalika nanyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Hapa nasema kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu. Na mwanamke udhaifu wake upo katika hisia zake. Mwanamke ni mtu mwenye nguvu sana, lakini ikija kwenye hisia mwanamke anakuwa hana nguvu, na ndio maana mwanamume inabidi ufanyie kazi hisia za mke wako.
Hisia za mkeo zikiwa sawa, zikiwa vizuri, huyu mwanamke anakuwa mwanamke mwenye nguvu sana, mwanamke mwenye nguvu mno. Lakini hisia zinapokuwa zimeharibika, hisia zinapokuwa zimechafuka, zimeharibika, yani zimechanika chanika, mwanamke hawezi kuwa na furaha na kamwe hautofurahia tendo la ndoa na mke wako. Kwa hiyo mwanaume, jichunguze, unamshikaje mkeo, unamtunzaje mkeo? Je, unamchukulia mkeo kwa udikteta? Wewe ni baba tu wa kuamua amua kila kitu? Je, unampa mke nafasi ya kumsikiliza, aongee umsikilize? Sababu mwanamke anapenda kusikilizwa. Hata kama angeongea upuuzi mbele ya mume wake, mpe muda umsikilize. Mwanamke anapenda kusikilizwa. Kama ana shida, mume wake ajue mke wangu ana shida gani. Lakini baadhi ya wanaume hawajui matatizo ya wake zao. Hawajui matatizo ya wake zao. Hafahamu kwamba mke wangu anaumwa. Yaani mke anaweza kaumwa, mume asijue. Yaani unaingia na kutoka tu kwa sababu hauna ule karibu na mke wako. Mke atakuwa na tatizo, mume hauna habari, haujui. Kwa hayo yote ni mambo ambayo yanafanya mwanamke anakuwa mbali sana na hilo wazo la tendo la ndoa, kwa sababu ule ukaribu wenu unakuwa haupo. Mwanamke, ukaribu huleta hisia kwa mwanamke. Ule ukaribu wenu unajenga hisia kwa mwanamke. Lakini mwanamume ambaye hafahamu mkewe leo kapendeza hajapendeza, yaani hata mume anapita hajamwambia mke wangu amependeza leo. Mke anapika vizuri, hujawahi kumsifia kwamba mke wangu umepika vizuri, chakula kitamu, lakini kienda kwa majirani unawasifia. Mwanaume umekaa hapo kwako, haufahamu mwili wa mke wako kwa sababu hauna muda wa kuuchunguza. Wewe tu ukiwa tayari na tendo la ndoa, unataka naye pia awe tayari. Hapana, haiendi hivyo. Na ndio maana wanawake wengi wanakuwa wanakimbilia kulala na watoto, au wengine wanatafuta kazi za usiku ili mradi tu asiwe nyumbani usiku, kwa sababu haoni furaha hicho kitu, hakifurahii, haoni, hana uzima ndani yake. Kwa hiyo mwanaume, inakubidi kufanya kazi, kuwa na muda na mke wako, kumsikiliza, kusikia ni anaumia wapi, amelemewa wapi, ana uchungu moyoni, hana uchungu moyoni. Yaani mwanaume, mke wako aje kupumzika kwako, hapo utalifurahia sana tendo la ndoa, kwa sababu moyo wake utakuwa na uzima, moyo wake utakuwa na furaha, utakuwa umezijali hisia zake. Umpe heshima kama chombo kisichokuwa na nguvu katika hisia zake. Uzijali hisia za mke wako, umpe heshima katika mazungumzo ya familia, katika kuchukua maamuzi ya mipango ya familia. Mwanamke pia ahesabiwe. Umpe pia mke wako thamani kwamba mke wangu pia anaweza kunishauri jambo jema. Wanaume wengi mmekuwa mkikataa wake zenu kwamba hawana mawazo mazuri, lakini baadaye mambo yakiharibika ndio mnarudi kwa wake zenu, na hapo huyu mwanamke ni lazima aumie kwamba nilimshauri hiki lakini akakataa, leo kimeharibika amerudi kwangu. Kwa mwanamke anakuta anakuwa na uchungu mwingi, anakuwa na huzuni nyingi, yani hajisikii kuwa ni mwanamke. Kwa hiyo mwanaume, mpe mkeo nafasi yake kama mke wako, lazima utafurahia ndoa yako. Lakini ikiwa mwanamke hatopewa nafasi yake, haiwezi kuifurahia ndoa yake. Kwa hiyo baba mcha Mungu, unayependa mke wako aifurahie ndoa yako, jifunze kujali hisia zake. Jifunze kuzijali hisia zake. Jifunze kumsikiliza mwanamke.
Yaani panga muda kukaa mke wako umsikilize, umwache mke wako aongee. Anapoongea, anapozungumza, anakuwa anayatoa ya moyoni. Anapozungumza, anakuwa anayamwaga yaliyojaa moyoni mwake. Kama ni upuuzi, acha azungumze. Mpe muda mwanamke atamke yaliyoko moyoni mwake, ayatapike, ayazungumze, halafu umtie moyo. Uonyeshe kumjali kwamba unajali hisia zake, unajali analolitamka, na kama unaloliongea kwako halifai, basi subiri muda mzuri. Tayari mke wako amezungumza, ameongea, subiri muda mzuri ambako ana mudi nzuri, ndiko umwambie mke wangu, uliniambia haya na haya na haya na haya, lakini mimi nafikiri hapa kungekuwa hivi na hivi na hivi, nafikiri hapa tungefanya hivi. Huyo mwanamke atakuelewa vizuri na hataumia, ila atafurahi kwa mume wake anamsaidia. Lakini wanaume wengi wanakuwa madikteta, yaani anataka tu amuamrishe mke wake, hana muda wa kumsikiza mke wake. Kwa baba mcha Mungu, na kuomba sana ujifunze kuchukulia vizuri hisia za mke wako, na utayaona mabadiliko makubwa sana. Utayaona mabadiliko makubwa sana kwa mke wako, kwa sababu hiyo itamfanya mkeo kujifungua kwako. Unaona, maana anajua akijifungua kwa mume wake, mume wake hatamwita mjinga, mume wake hatamkaripia, lakini mume wake atampokea, atamtia moyo, atamfariji na hata atamkosoa kwa upendo. Kwa hiyo ndoa ya namna hiyo ni lazima mke na mume wote wawili walifurahie tendo la ndoa, kwa sababu linafika ile muda wa jioni, wote mioyo yao ina furaha na amani. Amen. Kwa hiyo Mungu akubariki sana baba mcha Mungu. Mungu akujaze hekima, akujaze busara na akujaze maarifa ni jinsi gani ya kuishi na huyu mwanamke ambaye Mungu anasema ni kimdhaifu katika hisia za mwanamke, ili uzijaze furaha na amani, ndipo utafurahia tendo la ndoa na mke wako, na kamwe hautamuona akihama chumba. Mfanye mke wako kuwa rafiki yako mpendwa. Ukimfanya mke kuwa rafiki yako mpendwa, hutomuona akikimbia chumba, kwa sababu atakuwa ameufungua moyo wake kwako. Amen. Barikiwe sana, tutaendelea kwa kipindi kijacho. Amen.